Ile issue ya jana yenye tuliongelea ya kasisi, hata nakwambia siku hizi mimi imenishinda kabisa, amenichosha. Alafu sasa nilikuwa naomba kama tunaweza share boyfriend yako, cause sahii mimi kasisi amenichosha kabisa, nimechoka tena hii, nimechoka.
How? Nakujaje?
Please, please, tafadhali,
Ah, siwezi. Siwezi.
tafadhali tu naomba kama rafiki yako, tafadhali Ashley, naomba
Ah, mimi hii hapana, sikubaliani nayo.
kwa hii tu peke yake tafadhali, eh? Unajua tumepitia shida mingi na wewe tu, eh? Ashley, si naomba tu tafadhali.
Mwanaume hapana, hatuwezi share. Hatuwezi, rafiki yangu, hatuwezi. Ingekuwa at least ya kitu ingine, but hii hapana. Sikubaliani nayo.
We Ashley, hauwezi hata nisaidia kwa hii shida, huwezi, umekataa kabisa.
Nimekubali but on one condition. Twende tu tupime.
Kama ni kupima haina shida, hiyo tu basi, tuende na chali yako.
Twende nyumbani.
Kuna urule? Hey, umejifungia hadi saa 9 bwana.
Ah.
Kwani leo wekelee beti?
Ii bwana. Nimeshaweka leo.
Bwana, mimi nimekuja unisaidie.
Nitaheshimiwa leo iko.
Eh?
Ni share bet.
Eh, unaweza nisaidia kushare. Before ushare bwana. Natafuta hizi mashirika zenye kwa mnakopa ndani ndio.
Leo ni kazi gani tena sasa bwana?
Nadhani ku maintain mrembo bila pesa nitaweza.
Sasa hii vitu nilikwambia ukae kando hivi. Mimi bora nimeamka, hata nikifika huko sijui wapi. Nalala huko hata kwako. Lala hapa naamkia hapo nikienda kazi.
Mimi naomba tu nisaidie na shirika moja, nataka kukopa tu, niko na issue fulani nafaa kushughulikia.
Hizo vitu bwana, hata siku hizi pia hao watu ni kama wamesota pia. Pia wanachukuanga mahali alafu wanajua kupika. Ni wagumu.
Ama uko
Kitu yenye naona hizi haribia mimi nafutaki sana. Sasa kitu yenye naona tubeti tu. Jackpot utawin, watu wanakulanga hizi pesa.
Serious?
Fomu ndio hiyo. Fomu ndio hiyo.
Sisi tuanze hiyo maneno.
Hatufai kulala. Mimi next year nitakuwa nanunua plot yangu sasa.
Kama mama. Eh, kama mama. Eh, naye Paris mambo?
Poa sana.
Uko fiti?
Sana.
Eh, naona mmenikujia mkiwa wawili rada.
Babe, nimeamua tu twende tupime.
Hey babe. Hii mechi ya Lisbon tumecheza tu bila socks. Sasa ndio unaona twende tupime shwari.
Nimeamua tu hivyo leo.
Ai, ama kuna issue imetokea. Juma mmoja alafu twende tupimane, unaweza kuwa umenicheza mahali.
Hapana.
Mimi naona hapa kuna issue. Si tumekuanga tu sana.
Niko na connection mahali.
Unaweza nipeleka?
Hawezi tangazia watu.
Yule anakupima na hakuna kutangazia hata.
Anaweka hizo vitu, in fact hata hiyo karatasi anachoma. Sasa tunaenda tu.
Anachoma. Usifunge tuende.
Simple. Lakini mimi siingii.
Na wewe usitangaze.
Mimi siingii ndani.
Wewe sawa, najua mambo yako. Twende, twende.
Mimi si unajua nini?
Twendeni, twendeni.
Hii vitu.
Nimekugawa huyu.
Yeah.
Nimekugawa huyu.
Nimechelewa sana. Wa, mimi naishia sasa ndugu yangu.
Daktari, umeacha pesa.
Ah, pesa. Ah, nilikuwa tena nasahau pesa yangu.
I hope dawa umenipea daktari itafanya vizuri. Ila nilikuwa na daktari mwingine alikuwa anafanya vizuri venye umefanya hivyo, lakini dawa hazikunisaidia.
Usikuwe na wasiwasi na upande wa dawa. Mimi ndio daktari ambaye nimesomea udaktari. Achana na mambo ya hiyo dawa, hakikisha umeze, hiyo dawa itakuwa mzuri sana. Si ni sawa?
Sawa daktari, wacha nikuamini, dawa zako zitanisaidia.
Sawa, bora uzingatie masharti ya dawa.
Kwaheri daktari.
Ah, Bebsi.
Wow. Hey.
Bebsi.
Ah, uko aje?
Niko poa.
Hey, nakwambia nimekumisi sana.
Hey, leo umekuja umerauka tu hapa. Kuna shida ama?
Aki babe, ukijua unaona tu jana hata hiyo pesa yenye ulinipea unaona venye leo nimeng'ara.
Eh. Eh, naona kweli umeng'ara.
Nimepiga luku leo.
Yaani you look so beautiful and handsome.
Hadi hebu ona, ona.
You look like hey. Ano ni umekuwa mrembo kama butterfly.
Hey, babe nakwambia nimekuwa mrembo si.
Niambie hapo lakini my dear.
Lakini my dear, nilikuwa tu nimekujia unipe pesa, nataka kwenda kununua vitu.
Jana tu nimekupea 10,000. Leo usharauka, pata 24 hours sijaisha 10,000 imeisha tu just like that.
Haki hapana.
Hapana babe, hebu niangalie kuanzia chini hadi juu. Hebu ona venye nimeng'ara. Kwanza eti hiyo 10K sikumaliza kutengeneza makucha.
Okay. Okay.
Haya, alafu jana si unajua tu babe hatulifanya ile kitu bila.
Sasa nilikuwa nauliza ni sawa.
Sasa ndio nilikuwa tunataka unipe hiyo pesa ya niende ninunue ya kitu nione li 100 bob, hata si pesa mingi.
Sasa pesa nini? Pituni pesa ngapi? 100. Good. Na labda tukisema tunafanya family, sindano ya family planning ya miaka 5 pesa ngapi?
Hiyo family planning inakuanga 150.
Oh, 150. Na ukata mzizi kabisa mtu asipate mimba si haizani pesa ngapi?
Unajua hiyo kukata mizizi juu watu wengi wanaogopa sasa, waliweka tu kuwa free. Wao wachaji watu unaenda tu huko alafu wanakupea inakuwa free.
Kwa free. Hey, naona hii maneno unajua.
Najua sana.
Unajua sana. So unaonaje tu kama tuwe tu wakate mzizi tu hii tu unaonaje?
Ah, lakini babe, hata before tuende si unipeko pesa kwanza. Before tuende hata nikate nipeko tu pesa.
Unaonaje tukifanyako tena ili hiyo P2 ifanye kazi pamoja?
Lakini sasa hata babe tukifanya utanipea pesa?
Nitakupea yani nataka
Lazima tu, sitaki kutoka hapa bila pesa. Si unajua wewe mwenyewe ndio ulinizoesha pesa, unafanya na jibamba hadi marafiki zangu wanaona nimekuwa mrembo zaidi.
unajua Najua nasemanga mzungu anasema use what you have to get what you want.
Eh, hapo sasa babe.
Sasa unanipe yako na kupe yako.
Sawa, hakuna shida tuende. Lakini hiyo maneno tutaongea hiyo ya kukata mzizi ndio.
Hiyo
Sawa.
hey. Sasa majirani
Ai, mtu wangu.
Sema aje mzee?
Bwana. Nimekuletea client.
Ndo custom.
Ndio customer hawa.
Eh?
Wewe najua kazi yake inakuwa kishua.
Ah, hii yangu inakuanga sure. Si unanitambua?
Yes, nimekuletea maklienti hawa.
Yeah.
Au unajua hata hawatakuacha bure.
Hata natoka huku kazi kuchapa chapa hadi nilikuwa naishia kazini huku.
Ah, lakini ika agent.
Ah, iko agent.
Wasaidie tu huyu jamaa wangu tumecheza naye disco matanga tukipigwa huko tukifanya nini?
Oh.
Tukilala huko mtoni. Bwana, hii vitu wasaidie.
Yeah. Sasa unaweza niambia shida zao nijue ndio niweze kuwashughulikia haraka haraka.
Daktari.
Yeah.
Hawa wametaka kupimwa. Sasa itabidi uende uwafanyie.
Oh, nini unashughulikia?
Lakini si commission yangu iko.
Commission. Ah, commission hiyo.
Hiyo kawaida.
Ah, wewe ni mtu wangu.
Si amekubali. Sasa si yangu ya kazi kwa connection.
Yaka kazi nitakusort. Unasema hizi tangaza?
Huyu ako na nini? Anafichaga faili kabisa. Hadi anachoma. Sasa hutaisikia kwa mtu. Sasa yangu situmalizane hapa ndio muende naye.
Mambo yako tumemalizana.
Bwana.
Daktari, situingie hivi tufanyie.
Tuko sawa. Pima kabisa.
Sawa.
Pima vizuri.
Sasa asante kuniletea customer.
Yes.